Lakini Dakije, kuna kitu mimi nakifikiria, lakini tungefanyia uchunguzi kwanza.
Kitu gani hiko?
Nasikia Dandije kabla ya kuishi na mwenyekiti kuna mtu alikuwa anaishi naye, au ndo huyo?
Kwa hiyo baada ya kuniona mimi anadhani mimi ni Ndije, si ndio?
Ni mawazo yangu tu.
Nadhani hapo uko sahihi, ila inabidi tufanye utafiti ili tupate uhakika na hiki kitu. We dada, nani? Shonzi. Shonzi. We dada.
Niambie ndugu yangu.
Safi.
Wapi unatoka umependeza hivi?
Nimetoka huko, nilikuwa nazunguka zunguka kidogo.
Ah.
Shonzi, nilikuwa nakufikiria sana.
Vipi, kuna nini tena? Kuna tatizo?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Haya, nakusikiliza.
Wewe na dada yangu Ndije, naamini mlifahamiana sana, si ndio?
Sana.
Sasa kuna kitu nataka unisaidie. Hivi kabla dada yangu hajaishi na mwenyekiti, kuna mwanaume mwingine yoyote alikuwa anaishi naye?
Ndiyo. Alikuwa anaishi na kaka mmoja hivi anaitwa Kintu.
Kintu?
Kintu.
Yukoje huyo?
Kwani kuna nini?
Unajua kuna mtu mmoja anakuja nyumbani mara kwa mara na kuniita mimi mke wake. Sasa sijui ndo huyo ananifananisha mimi na Ndije.
Ndiyo. Huyo ndo Kintu. Ndiye aliyekuwa akiishi na dada yako.
Unasema kweli?
Ndiyo. Maana hata jana nimemwona akitokea kwenu. Ila alikuwa ni mtu wa huzuni sana. Akisema mke wake amemsukuma na amemfukuza.
Kumbe yule ndio alikuwa anaishi na Ndije.
Ndiyo, na walikuwa wakipendana sana.
Yaani kwa sura na muonekano ni Ndije mwenyewe kabisa, lakini kwa tabia na matendo yani mtu mwingine kabisa yani. Yaani nataka kujaribu kujiaminisha kama ni yeye mwenyewe, lakini kama tabia imebadilika baada ya kuishi na mwenyekiti.
Kwa nini sasa umeanzisha tabia hiyo? Unafikiri kama ukianzisha tabia kunikatalia katalia tutapataje mtoto sasa?
Mimi nimekwambia nimeshachoka. Sasa wewe unataka mimi nifanye nini?
Kinachokuchosha kitu gani? Kinachokuchosha kitu gani? Kama shamba naenda mimi. Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi. Wewe unadhania kila siku ukifanya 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 ndio ujauzito utaingia.
Mimi na wewe tulikubaliana kwamba tufanye jitihada tupate mtoto. Wewe sisi tutampataje mtoto sasa kama tusipofanya hivyo?
Sawa, lakini kila siku inachosha. Ungekuwa na huo uwezo tayari ningeshakuwa na ujauzito.
Ah, mimi sina nguvu.
Ndio.
Mimi sina nguvu.
Ndio.
Ah. Nilishagundua. Ndio maana asubuhi asubuhi umeamka umevaa nguo zako za mjini hizo. Unataka kwenda kuonana na bwana wako, ulishapata bwana mwingine.
Hebu nitokee hapa, ningekuwa na bwana ningeendelea kukaa hapa kwako, nipishe kule.
Hora hora winginge.
Lakini bado hata hainiingia akilini. Yaani hivi inawezekanaje eti wawepo akina Ndije wawili afu wenye majina tofauti? Eti yule Kuje sijui Kije, mwingine sijui Ndije. Hata haingii kabisa akilini. Kwani michezo gani hii anataka kunifanyia huyu Ndije?
Kama hanitaki si anambie tu. Kuliko kuanza kunifanyia vituko kwamba sio yeye wakati mimi naona kabisa ni yeye. Haya, sawa. Kama nataka nisimfuatilie sawa. Lakini nitajaribu tena kwa mara ya mwisho. Haina shida.
Dakije, mbona kama upo hapa?
Bado namfikiria yule mtu. Kumbe anaitwa Kintu.
Ina maana kichwani mwako bado tuna umemweka huyo jamaa? Achana naye.
No. Nimeambiwa kuwa ndo alikuwa anaishi na dada Ndije kabla ya mwenyekiti.
We, kumbe umefanyia uchunguzi? Nani kakwambia?
Ameniambia Shonzi. Amesema anaitwa Kintu.
Inawezekana Dakije. Maana haiwezekani mtu mwenye akili timamu akang'ang'ania kukuita mke wangu bila sababu.
Inaonyesha yule jamaa alikuwa anampenda sana dada Ndije. Haiwezekani ajue yeye alikuwa ni mke wa mwenyekiti afu aendelee kumfuatilia. Na hii inanifanya nitamani kujua Ndije na mwenyekiti wako wapi.
Mimi nimejaribu kuwatafuta walipohamia, lakini nikachemka. Nimetembea vijiji vyote lakini sijafanikiwa.
Watakuwa wapi hawa? Ngoja, tamuuliza tena Shonzi.
Wewe umekuja tena? Dakije si alikutimua wewe?
Sijaja kwa nia mbaya. Nahitaji tu kumuona dada yako.
Yupi sasa? Maana tushajua kwamba unamtaka Ndije na Ndije hayupo hapa.
Sikia. Mimi sifahamu kuhusu Ndije au kinani sijui. Mimi nayemfahamu ni Ndije. Ndio maana nilikuwa nimekuja hapa nionane naye japo kwa mara ya mwisho, mara moja tu ya mwisho.
Nilishakwambia kama Ndije hapa hayupo. Wewe si ndio ulikuwa unaishi naye mwanzo na nasikia kwa macho yako umeshuhudia akichukuliwa na mwenyekiti. Sasa unamtafutaje hapa?
Dogo, unayosema yote ni kweli, lakini si nimemuona hapa.
Oya bro, na kuheshimu, ondoka kabla hajawa mambo mengine hapa.
Dogo, nilikwambia sijaja kwa ugomvi. Nataka nimuone kwa mara ya mwisho tu, alafu niondoke zangu.
Okay. Subiri hapa nikuitie. Subiri.
Si ndio mambo hayo?
Ala! Mjinga nini? Ushaambiwa kwamba hapa hayupo. Unang'ang'ania. Njoo sasa uongee naye. Pumbavu. Umeambiwa bado umeng'ang'ania tu.
Karibu mwaya.
Shonzi. We na Ndije mlikuwa karibu sana. Hivi unaweza kujua alihamia wapi na mwenyekiti?
Kiukweli mimi na Ndije tulikuwa marafiki sana na tulikuwa karibu. Lakini Ndije toka alipogundua kuwa Kintu amepotea ama kuuawa kama wengine walivyokuwa wanasema, hapo mimi na yeye tulikuwa tunaonana kwa nadra sana. Yaani hapo tulikuwa tunaonana kwa taabu, na hatimaye mpaka sasa sijui kabisa alipo, wala sifahamu alipohamia na mwenyekiti.
Kintu aliuawa?
Kintu kuna kipindi walisema kwamba amemuua mchumba mtoto wa mwenyekiti.
We Kintu, unafanya nini hapo?
Mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu wakati umeshika panga alafu mbele yako kuna maiti.
Mimi nimeikuta tu hapa hivi hivi.
Usitaki kutufanye sisi watoto wadogo. Uko chini ya ulinzi.
Jamani, kwani mimi nimefanya nini?
Weka panga chini.
Alafu ukawa unamfahamu.
Ni mchumba wa binti wa mwenyekiti.
Ndio, ni kweli. Kintu amemuua mke wa mwenyekiti.
Lakini sio kweli. Hapo ndipo Kintu alipohukumiwa akapelekwa mjini na ndipo alipohukumiwa kunyongwa.
Lakini tena cha kushangaza na cha kustaajabisha, Kintu huyo huyo akaja kuonekana anaishi na Siwa ambaye ni mtoto wa mwenyekiti.
Mwenyekiti yupi sasa?
Mwenyekiti huyu huyu ambaye anaishi na Ndije, ama aliyemchukua Ndije. Alikuwa na binti yake mmoja alikuwa anaitwa Siwa. Huyo binti alikuwa anampenda sana Kintu na wakawa wanaishi pamoja.
Kwa hiyo walibadilishana. Mwenyekiti akamchukua mke wa Kintu na Kintu akamchukua mtoto wa mwenyekiti. Ama kweli ni hadithi ya kusisimua sana.
Unaweza kusema ni hadithi ya kusisimua na kustaajabisha kama vile mimi ninavyokuona wewe Kije na kuona kama Ndije, wakati kiukweli ukweli wewe ni Kije na Ndije ni mtu mwingine. Ni hadithi tu ya kusisimua. Ndo alichokifanya mwenyekiti. Mwenyekiti akamchukua dada yako na mtoto wake akachukuliwa na Kintu.
Kwa hiyo dada yangu hajulikani aliko, kama yuko hai au amekufa.
Ni kitu ambacho hata mimi nakifikiria sana, ila kiukweli sifahamu. Ila Kije, huyu Kintu anayeamini wewe ni Ndije, utamfanyaje?
Hakuna cha kufanya zaidi ya kumwelewesha ili asiendelee kuumia bure.
Nimsemeshe nani Ndije anitaki? Nimsemeshe nani Ndije anitaki? Nimsemeshe nani Ndije amenuna? Nimsemeshe nani Ndije amenuna? Ndije amenuna. Ndije amenuna, Ndije. Ndije amenuna, Ndije. Ndije anitaki, Ndije. Ndije amenuna, Ndije amenuna, Ndije amenuna. Nicheke na nani Ndije amenuna? Nicheke na nani Ndije anitaki?
Kintu, usikimbie.
Ndije?
Pole Kintu, mimi sio Ndije, mimi ni Kije.
Kivipi Ndije? Kwa nini unanitesa hivyo wakati unajua ninakupenda?
Njoo tuongee.
Ndije, nilikumisi.
Kintu, kwanza nikuombe msamaha kwa yale yote yaliyotokea mimi na wewe.
Hata usijali Ndije wangu.
Naomba unisikilize kwanza. Kukuomba msamaha ni kwa ajili ya hivi vituko vyote nilivyokufanyia. Sijakujua wewe ni nani.
Ina maana Ndije, ulishanisahau mara hii tu.
Nisikilize. Mimi naitwa Kije na aliyekuwa mkeo anaitwa Ndije. Leo ndo nimegundua ukweli wote kwamba wewe ndio ulikuwa unaishi na dada yangu kabla ya mwenyekiti.
Mbona hivyo tena?
Kintu, niamini, mimi na Ndije tumezaliwa mapacha tunaofanana. Na wakati tuko wadogo, baba na mama walitengana. Mimi niliondoka na mama na Ndije akabaki na baba. We ujiulize, uliishi na Ndije, uliwahi kumwona mama yake? Sasa mama yake Ndije alikuwa anaishi mjini na mimi hapa. Kwani katika kuishi kwenu hamna hata siku moja Ndije aliwahi kunitaja? Samahani kwa kuchelewa kwangu kurudi, nilikuwa nimeenda sokoni. Nilikutana na dadangu yule wa mjini. Nilikutana naye sokoni, akaniambia niende nikaone sehemu alipofikia. Ndio nilivyoenda huko ndo nimechelewa kurudi.
Siku moja aliwahi kuniambia kuwa dada yake wa mjini alikuja huku kijijini na alimletea zawadi kibao.
Sijui kwa nini alikudanganya, maana toka nimekuwa sijawahi kufika huku kijijini. Lakini kukuambia kuhusu dada yake hajakudanganya, ndo mimi.
Kwa hiyo wewe kumbe sio Ndije.
Pole sana Kintu. Najua unampenda sana Ndije, lakini mimi siye.
Yuko wapi sasa?
Mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Natamani sana hata ningekutana naye.
Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa mutima. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae.
Dakije, vipi? Jamaa kaja kukorofisha tena nini?
Ametoka hapa muda sio mrefu mbona.
Yaani huyu jamaa sijui tumfanye nini. Unajua muda sio mrefu nimetoka kumkupua na panga hapa.
Ina maana alikuja hapa tena kabla yangu?
Ndiyo, alikuwa anataka kuongea na wewe. Mimi nikamtimulia mbali huko.
Basi ya kuondoka. Mimi nimemkuta pale chini ya mti pale.
Huyu jamaa sijui ni kiziwi.
Hapana, mimi nimemwelewa. Hata kama ingekuwa ni wewe, umuone mtu alofanana na mpenzi wako unayempenda ungefanya nini? Ukizingatia Ndije alichukuliwa na mwenyekiti wakati yeye bado anampenda. Lazima itakuuma tu.
Kwa hiyo Dakije, sasa hivi unamuonea huruma mwenyewe.
Sio siri. Unajua nilikuwa namgombeza sana kwa sababu nilikuwa sijui kama yeye alikuwa ni mwanaume wa Ndije. Lakini baada ya Shonzi kunipa habari zake, nimejikuta namuonea huruma.
Lakini sasa Dandije ndo hayupo. Unadhani tunamsaidieje?
Ndio hapo hakuna jinsi ya kumsaidia. Inabidi awe mvumilivu tu. Maana hamna jinsi.
Wenyewe.
Karibu.
Tunaomba chai.
Chai hata bado.
Asa kama chai bado, asa moto utapata kweli?
Moto ndugu yangu bado hata sijawasha.
Saa 4 yote hii ndugu yangu kuna kunywa chai kweli leo?
Hodi.
Kintu karibu.
Asante.
Kije amka mpokee mgeni basi.
Umefuata nini Kintu? Si tumeshaelewana mimi na wewe kila kitu.
Unajua nilidamkia kule shambani kwangu. Sasa nikasema nikuchukulia matunda sababu najua nyie watu wa mjini mnakula matunda yaliyolala barabarani.
Asante sana Kintu. Haya matunda yako siyahitaji na hivi vitu vyako vyote ulivyoleta hapa sivihitaji.